Kwa majina naitwa Samuel Daudi au Kasanda unaweza kuniita.
Lakini wakati huo ana kutengeneza pasi ya bao, sababu mawazo aliyokuwa nao unaona mpaka anamfikia golikipa Habtamu ndo anachagua afanye maamuzi gani.
Mi ni shabiki wa Simba kindakindaki na naipenda Simba pia.
Unaweza ukaona hicho, lakini ilikuwa ni miongoni mwa nafasi za dhahabu ambazo unasema vipi kama tungekuwa hatuna bao lolote so far.
Nikizungumzia kiwango cha Simba msimu huu, naweza nikasema kwamba ule mwarobaini tuliokuwa tunautafuta kwa misimu kama mitatu minne iliyopita tumeupata.
Anasema unajua, wakati mwanzo mechi inaanza kulikuwa tunazungumza wachezaji wa tukawa tunasema tofauti ya ukomavu wa kiakili tunasema inakuja pale ambapo kila nafasi unayoipata lazima uigeuze kuwa ni dhahabu.
Kikubwa tuendelee ku maintain performance na viwango ambavyo wachezaji wanavyoonyesha ili tupate ushindi wa 100% kwa kila game tuweze kuchukua ubingwa.
Yaani usiamini kwenye mechi kila nafasi utaipata, usiamini kwenye mechi kila move itatengeneza nafasi bora kwenye mchezo.
Yanga mpaka sasa hivi kwanza wao wameshaanza kuvurugana, wameshafukuza makocha.
Lakini ni wachezaji ambao wanaleta utofauti wa mchezo, lazima tukubali kwa ubora wao, sababu lazima tuwazungumze katika eneo ambalo ni chanya zaidi, wamekuja na utofauti mkubwa sana, na hata hicho ambacho unakiona kumuona Msuva anatawala katika point hiyo ya kwenda kutengenezana nafasi, ndio ule uzoefu ambao tulikuwa tunahitaji kwenye timu ya taifa.
Unapoleta kocha mpya lazima kuna mabadiliko ambayo yatafanyika kwenye timu mpaka timu ije ikae sawa. Mimi nadhani kwa game kama tatu hizi hapa zinazokuja za mbele, tukipata ushindi wa 100% tunaweza tukajihakikishia kukaa kwenye msimamo wa ligi namba 1, inawezekana mpaka hata ligi tukamaliza tuko vizuri.
Unapata wachezaji wawili dhidi ya golikipa, maana yake ni move ambazo zinasaidia ule mpango zilikuwa zinahusisha watu ambao wanafahamu kucheza katika eneo la juu kwa kiwango hicho.
Asante.
Kwa hiyo ukitazama.